Vipi? I hope uko poa. Karibu sana kwenye Da Info 24. Na kama ni mgeni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi nikuombe tu unaweza kubonyeza neno subscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Na leo nimekuletea zile ambazo zimetufikia mezani kwetu, ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo hapo. Sasa moja kati ya story kubwa ambayo inaendelea kuchukua headline kubwa sana kwenye social media ni swala zima la mahusiano ya Manara pamoja na Zaylissa. Sasa tumeona wawili wao kwa muda mrefu sana wamekuwa wakificha baada ya Dulla Makabila kutengana na ambaye alikuwa mke wake ambaye anafahamika kama Zaylissa. Baada ya kutengana huyu mwanadada haijachukua muda mrefu tukaona za chini chini tukasikia kwamba Zaylissa ana mahusiano na Manara. So wao wenyewe hawakuweza kuthibitisha, lakini sasa hivi munaambiwa mambo yako buruburu, kila kitu kiko wazi sasa hivi, penzi limetaradadi kwa sababu Zaylissa sasa hivi ameamua kuweka wazi kama yeye na Haji Manara ni watu ambao tayari wana mahusiano. Na juzi zilikuwa zinatolewa tuzo za filamu pale Superdome Masaki, akaonekana bwana Manara akiingia pale akiwa pamoja na Zaylissa, na Zaylissa kama ameposti caption ndefu sana Instagram akisema kwamba anashukuru kwa yale ambayo Manara anamfanyia, na Manara akajibu kwamba ni wajibu wake kama mwanaume kumfanyia hivyo mke wake au mpenzi wake ambaye anayempenda. Zaylissa amemwahidi kumfanyia mambo makubwa zaidi. Sasa kipi ambacho kinaendelea kwa upande wake Dulla Makabila? Dulla Makabila sasa hivi amekuwa na povu kwa sababu akifanya interview watu akimuuliza kuhusu Zaylissa anakuwa mkali kama mbogo, na inavyosemekana mpaka sasa hivi Dulla Makabila anatamani kurudiana na Zaylissa na ameshaanza kumsumbua kwamba ikiwezekana wasameane warudiane, lakini kwa upande wa Manara anaendelea kumuumiza roho Dulla Makabila kupitia mitandao ya kijamii. Tunaona namna ambavyo anaachia zile posti zake wakiwa wametoka zao kwenye kurefresh, wapo zao bar, wapo zao klabu, wapo zao sehemu ambazo za starehe mbalimbali. Ni watu ambao wana bolo sana. Kwa hiyo kwa upande wa Dulla Makabila ni kitu ambacho kwa upande wake sasa hivi kinamuumiza kinoma noma, na ameshindwa kuzuia hisia zake kwa Zaylissa. Sasa hivi amepaniki na anapovu, anatamani kurudiana na aliyekuwa mke wake wa zamani, lakini sasa tayari ndoa ishavunjwa na ndoa yao haijatimiza hata mwaka. Tumeona ndoa yao imefungwa muda mchache sana na hatimaye ndoa hiyo ikawa imevunjika. So endelea kuwa na sisi hapa hapa, tuendelee kujuza stori zote ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kusubscribe, bonyeza alama kengele. Chao.